Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, fahamu moja ya story katika masuala ya michezo ambayo ina trend ni kuhusiana na usajili wa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayecheza fullback namba 3 katika kikosi cha Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni raia wa Tanzania Mohamedhussein. Watu wengi wanapenda kumuita Tshabalala ama Zimbwe JR. Ifahamike mchezaji huyu tunaona ameweza kuingia katika headlines ama ameweza kuingia katika training ya habari za michezo kuhusiana na issue ya kuondoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Fahamu tumeweza kushuhudia Mohamedhussein Tshabalala ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaisaidia Simba Sports Club katika ubavu wa namba 3. Kuingilia ubavu namba 3 basi ni fullback namba 3, fullback wa kushoto, na tunaona ni moja ya mafullback ambao wanaanzisha mashambulizi bila kusahau wanatengeneza nafasi za magoli bila kusahau pia anashinda. Lakini kwa upande wa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba mchezaji huyu mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu na kutokana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha ndani ya Tanzania ni katika ligi kuu Tanzania bara na ile ligi ya mabingwa barani Afrika, basi unavyoambiwa baadhi ya vilabu nchini Tanzania na nje ya Tanzania basi vimeweza kuvutiwa na uwezo aliyouonyesha mchezaji huyu. Sasa moja ya taarifa ambayo siku ya jana ilikuwa ikitrend kuhusiana Mohamedhussein Tshabalala kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Ifahamike tayari mabosi wa timu ya soka ya Yanga GSM pamoja na Yanga wenyewe wamefanya mazungumzo na moja ya mawakala wa mchezaji huyu, na kwa taarifa ambazo zinazosemekana ni kwamba wao Yanga hawajaweka mzigo wa kutosha, yani hawajamwekea hela ya kutosha mchezaji huyu kwa ajili ya kuipata saini yake. Sasa unavyoambiwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na mkataba mpya wa mchezaji huyu, ambapo taarifa hizi zimeweza kupatikana kupitia kituo cha habari cha Tanzania Sports Arena kinachotoka katika redio ya Wasafi FM. Sasa unavyoambiwa Wasafi FM mwenyewe anakuambia hivi: Hivi mnajua kama beki kipenzi wa Simba Mohamedhussein Zimbwe JR mkataba wake unaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu na tayari kuna timu ndani na nje zimeshaanza kumnyatia. Tayari ilishaanza minong'ono kwamba beki huyo alishawekewa mzigo wa maana mezani na mabosi wa Yanga ili kwenda kutoa huduma kule Jangwani msimu ujao. Kadhalika tunafahamu mbali na Yanga kuweka mzigo wa maana, lakini ukweli ni kwamba tayari CEO wa Simba Mrimbwende Barbara Gonzalez ameshapokea ofa nyingi za kuhitajika nje ya Tanzania. Hata hivyo, inaelezwa kuwa kasi ya bilionea Mohamed Dewji kumwaga fedha za maana kwa nyota wa Msimbazi basi zimemfanya Tshabalala kuamua kuzifungia vioo klabu zote zile zinazomtaka. Mmoja wa watu wa karibu wa Mohamed Dewji ameweza kudokeza kuwa tayari bilionea huyo ameshaongea na Tshabalala na mazungumzo yao yamefikia katika hatua nzuri. Fam, moja ya watu wa karibu wa Mohamed Dewji ambaye jina lake aliomba lihifadhiwe na litajike, ameweza kusema hivi: Yanga taarifa zao tunazo, wameweka vijipesa vya kumtaka Mohamed Hussein, lakini upande wetu hatuna wasiwasi wowote na Hussein na hawezi kwenda katika timu hiyo ya Yanga. Maneno hayo alisema mtu huyo wa karibu aliyeomba kuhifadhiwa jina lake kwa sasa. Mo alifanya kikao cha muda mfupi na Mohamed Hussein na kumweleza atampatia pesa nzuri pindi atakapoongeza mkataba mpya ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine sakata la Mohamedhussein Tshabalala kujiunga na Yanga huenda likakwama kwa sababu ifahamike Mohamed Dewji anataka kumpatia donge nono mchezaji huyu ili kuendelea kusalia katika kikosi cha Simba Sports Club. Na ukiangalia kwa sasa Simba inafanya vizuri kutokana na wachezaji ambao wanao katika kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia wana wachezaji wazuri na ndiyo maana Simba kwa sasa imekuwa ni miongoni mwa vilabu 8 bora barani Afrika. Na ukiangalia ukuta wa Simba unaoongozwa na Joash Onyango, Pascal Wawa na fullback mwingine wa kulia anayefahamika kwa jina Shomari Kapombe umekuwa ni imara kwa kutokuruhusu magoli mengi. Kwa hiyo si rahisi sana kwa Mohamed Dewji kuweza kumwachia Mohamedhussein Tshabalala ingalikuwa wao bado wanamhitaji. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi ishu ya Mohamedhussein Tshabalala kujiunga na Yanga Sports Club? Je, unamshauri vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.